Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi nichangie kwenye hotuba hii ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya wananchi wa Mtama nitoe pole kwa familia ya Dr. John Pombe Magufuli kwa kufiwa na Mheshimiwa Rais, lakini kwa wana CCM kwa kufiwa na mwenyekiti wa chama chetu, na kwa Watanzania toe pole nyingi sana kwa kifo cha huyu mzalendo wa taifa letu. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, ninajisikia fahari kwamba nilishiriki ndani ya chama na nje ya chama katika mchakato wa kumpata Dr. John Pombe Magufuli mwaka 2015. Amefanya kazi nzuri kwa taifa letu. Ameacha alama nyingi kubwa ambazo hazitasahaulika. Lakini ameacha mafunzo mengi kwa nchi yetu, kwa chama chetu, kwa bara la Afrika na hata dunia inajadili mafunzo aliyotuachia. Kwa hiyo ninajisikia fahari kwamba nilishiriki mchakato wa kupatikana kwake. Na namshukuru Mungu kwa maisha ya Dr. John Pombe Magufuli kwa nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue nafasi hii kukipongeza Chama cha Mapinduzi kwa kusimamia vizuri mchakato wa mpito kutoka Rais Magufuli kwenda kwa Mama Samia. Usimamizi mzuri uliofanywa na chama umethibitisha kwamba CCM bado ni chama bora sana kwa nchi yetu, kwa bara la Afrika na duniani. Wamesimamia vizuri mchakato. Niwapongeze viongozi na chama changu. Sio nchi nyingi zinaweza kusimamia mchakato namna hii, wengine ingekuwa fujo na vurugu. Chama kimeonyesha uwezo mkubwa wa kuendelea kuiongoza nchi yetu. Kwa hiyo nakipongeza chama changu sana. Na nipongeze pia vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuiheshimu katiba ya nchi yetu na kuisimamia vizuri. Hongereni sana Mabeo na wenzako kwa kazi nzuri mliofanya katika kipindi chote cha mpito. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu imepitia awamu tano na sasa tuko awamu ya sita ya uongozi. Awamu ya kwanza ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikaa miaka ya karibia 24. Awamu ya pili ya Mzee Mwinyi, awamu ya tatu ya Mzee Mkapa, awamu ya nne ya Mzee Kikwete, awamu ya tano ya Dr. Magufuli na sasa awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan. Katika awamu zote hizi, Mheshimiwa Naibu Spika, chama kimesimamia viongozi wake kufanya kazi nzuri sana. Baada ya awamu ya kwanza ya Mwalimu Nyerere alikuja Mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi pamoja na kuendeleza mambo mazuri sana yaliyofanywa na Mwalimu Nyerere, kuna baadhi ya mambo alifanya maboresho na marekebisho, na ndio maana tukaenda vile tulivyokwenda. Alipomaliza Mzee Mwinyi akaja Mzee Mkapa, akaendeleza mambo mazuri yaliyofanywa na Mzee Mwinyi na akafanya baadhi ya maboresho na marekebisho pamoja na ndoto zake, lakini tukasonga mbele na yale mazuri ya Mzee Mwinyi na marekebisho aliyofanya Mzee Mkapa, tukasonga mbele, nchi yetu ikapiga hatua. Akaja Mzee Kikwete pamoja na ndoto zake za chama na mengine, lakini alifanya baadhi ya marekebisho kwenye yale yaliyotokea wakati wa Mzee Mkapa. Akaja Dr. Magufuli awamu ya tano, amefanya mambo makubwa, lakini Alifanya marekebisho makubwa sana kwenye mambo yaliyotokea kwenye awamu zilizopita. Marekebisho yale ndiyo yameipa heshima Tanzania yetu leo, na tukamuunga mkono akafanya marekebisho, na haikuwa nongwa hata kidogo. Amekuja rais wa awamu ya tano Mama Samia, awamu ya sita Mama Samia, pamoja na ndoto nzuri na mwendelezo wa ndoto, na amesema hadharani tutaendeleza yale aliyoyaanzisha Dr. John Pombe Magufuli. Na mimi sidhani kama kuna mtu anataka haya mambo yaachwe. Kama yako mahali ni marekebisho madogo madogo ambayo yanafanyika vizuri na Mama Samia ameanza vizuri. Kwa hiyo awamu ya sita pia kama zilivyofanya awamu zingine ataendeleza ndoto, lakini kule ambako anapaswa kufanya maboresho ili mambo yatekelezwe vizuri, mimi nadhani tumpe ushirikiano ayafanye hayo maboresho. Mzee Mwinyi alituambia kila zama na kitabu chake. Zama za Mwalimu zilikuwa na kitabu chake, zama za Mzee Mwinyi na kitabu chake. Na wakati wa Mzee Mwinyi alifanya marekebisho makubwa na haikuwa rahisi. Kutoka kwa Mwalimu amekaa miaka 24, anakuja Mzee Mwinyi anafanya marekebisho, haikuwa rahisi. Na wakati mwingine anafanya marekebisho mbele yake, anasema ruksa, tumevutana na IMF, sasa tukae mezani. Haikuwa rahisi. Mzee Mwinyi akatuambia kila zama na kitabu chake. Tumekuwa na vitabu vitano, sasa tunaandika kitabu cha sita. Wito wangu kwa viongozi, wabunge wenzangu, wana CCM na Watanzania, tumsaidie mama kwa kumuunga mkono aandike kitabu cha awamu ya sita. Tusigombane bila sababu. Tanzania ni yetu sote. Tumsaidie mama na yeye aandike kitabu chake. Tusimshike mikono kumwandikia kitabu, tumwache aandike kitabu chake. Na ndugu zangu, legacy haitetewi, legacy inajitetea yenyewe, na hasa ile inayofanywa na mtu kama Magufuli. Legacy yake itajitetea, itajisimamia kwa miaka, unless mtu ana mashaka na legacy yake. Lakini kama hamna mashaka na legacy yake, legacy yake itasikilizwa, itasemwa, itaongewa na sisi watoto, wajukuu na vitukuu, kwa sababu haya aliyoyafanya watayakuta tu. Hatuna sababu ya kugombana, hatuna sababu ya kutoana macho. Mimi nimekuwa kiongozi kwenye chama, nimesimamia idara ya maktaba na nyaraka duniani. Kama kuna chama bora kimedokumenti mambo mengi ya kutosha, CCM ni karibia namba 1 kwa kila kitu. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye dokumenti zetu tumesema kujikosoa na kukosoana ni silaha ya mapinduzi na kujiimarisha, na sio dalili ya udhaifu.
Mheshimiwa Nape, kengele ya pili imeshagonga.
Chama chetu kimeenda namna hiyo kwa miaka ya kutosha. Ilikuwa ni kengele ya kwanza.
Kengele ya pili imeshagonga. Asante sana. Nimeambiwa na katibu hapo.